Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya habari ambayo imeweza kutufikia muda huu ni taarifa si nzuri kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kupitia mitandao yao ya kijamii Simba wameweza kutangaza kifo cha aliyewahi kuwa mchezaji wao, ambapo kupitia klabu ya soka ya Simba Sports Club katika mitandao yao ya kijamii wameweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii inasema hivi: salamu za pole. Klabu ya Simba inatoa pole kwa familia ya mchezaji wetu wa zamani Godfrey Mhando aliyefariki ghafla jana asubuhi katika hospitali ya Temeke jijini Dar es Salaam. Enzi za uhai wake, Mhando alikuwa kiungo mshambuliaji aliyetumikia Simba kwa mafanikio makubwa katika miaka ya 2000. Klabu ya Simba inaungana na familia pamoja na wadau wa mpira wa miguu katika msiba huu mzito, na tunatoa pole kwa wote walioguswa na msiba huu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Kwa hiyo tunaona hii ni taarifa mbaya kabisa, hususan kifo cha aliyekuwa kiungo wa klabu ya soka Simba Godfrey Mhando, ambapo mchezaji huyu alihudumu Simba katika kipindi cha miaka 2000. Hakika mashabiki wa Simba kindakindaki watakuwa wanamkumbuka jamaa huyu kutokana na mchango mkubwa ambao aliweza kutoa katika klabu ya soka Simba katika miaka hiyo ya 2000. Kwa hiyo tunaona siku ya leo Simba Sports Club wameweza kupata msiba mzito. Kwa chaneli yetu tunatoa pole kwa marehemu, kwa ndugu zake tunaweza kutoa pole kwa kipindi hiki ambacho kigumu wanakipitia, kwa sababu kufiwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu naye pia ailaze roho ya marehemu Godfrey Mhando mahali pema peponi. Hakika kila nafsi itaonja umauti. E bwana, kama ni mdau wa Simba unao nafasi ya kwenda eneo la comment na wewe kuungana na familia ya Simba kwa msiba mkubwa ambao wameweza kupata, kuweza kutoa salamu za pole kwa familia ya marehemu Godfrey Mhando. Toa maoni katika comment hapo na tutakuja kuyasoma.